Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, nad'uka la nad'u siwaka ilahana, faltuf bina waj'al ridhaka shi'arana. Ya Rabbi, kad dhaqa alhilaku wa ghalana, hatibil qulubi wa hadisatu samanina. Adhu kalami almar'i tuli mahayahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu idha ma da rabba samawati maulahu aya tayyib alasma'u ya man huwa Allahu amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia khairi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika harakati za kuelimisha watu na kukatazana mabaya na kuwafahamisha watu tiba sahihi za kujifanyia maombi, za kujifanyia dua wao wenyewe au wakawapa watu kuwafanyia dua kwa mitihani ambayo wamehangaika lakini haionekani tatizo lile liko wapi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Qur'ani kama shufaa. Qur'ani ituonye, Qur'ani ituambie mambo yatakayokuja baadaye, Qur'ani ituambie mambo yatakuwepo sasa. Qur'ani tuihifadhi katika mioyo, iwe mwongozo wetu sisi Qur'ani, na Qur'ani iweze kufanya kazi katika maisha yako duniani yote. Tunawaambia au tunawaalika katika dua kubwa ambayo inafanyika Jumapili hii tunaenda nayo, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa wale ambao watafungua klipu hii katika nchi ambazo wapo na katika nchi yetu ya Tanzania. Dua itafanyika Vikindu, nyumbani kwangu hapa asubuhi kuanzia saa 2:30. Tutategemea kuwa na mashehe mbalimbali na vile vile kutakuwa kuna dua mbalimbali za kubatilisha sihar, dua za kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua za kuondosha mitihani ambayo tunayo, tunayojua na tusiyoijua. Na ndio maana ukija hapo utakuta watu wameingia ndani, tunamuomba Allah, tunafunga mlango wetu ndani, tunamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia ya Rab, tuna mitihani tumekuja, tunakuomba wewe katika mtihani ambao tunao. Na tutafanya dua kubwa kubwa mno siku hiyo, kama nilivyoahidi kwamba tutafanya dua kubwa, tutachumia masaa mengi kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mitihani. Lakini mmoja katika mtihani ambao tutakwenda kufanyia dua ambao unakusumbua wewe leo, nitakwenda kuelezea a'radul massi shaitana lilinsan, matatizo ya mtu anayeingiwa na jini katika mwili wake. Matatizo ya mtu anayeingiwa na jini katika mwili wake. Nikisema jini ni kiumbe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuumba jini na binadamu isipokuwa afanye ibada. Kwa hiyo nikizungumzia ibada, nazungumzia jini ameamrishwa afanye ibada, binadamu afanye ibada. Lakini jini anapomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa aswali, akawa anatumwa na wachawi, akawa amekubali kumwingia mtu, basi huyo atakuwa sasa katoka katika sifa ya ujini, sasa atakuwa ana sifa ya ushetani, atakuwa sasa tayari amegeuka. Kwa hiyo wama a'radul masi, lakini shetani yule hatopenda ashapotoka yeye katika maisha yake ya kawaida, atataka ampotoshe na binadamu, au atataka sasa aingie kwa mtu avamie mwili wake, alafu ampe a'rad, ampe sasa hayo mashaka. Na mashaka gani? Kwa hiyo ewe ambaye labda unahisi tu na dalili kadhaa kadhaa, lakini hujapata dalili hizi ambazo nitazielezea. Kwa hiyo mtu ambaye ana dalili hizi, basi huyo tayari ana masi shetani, ana shetani. Kwa hiyo cha muhimu hapo lazima ahudhurie Jumapili, kwa sababu atafanyiwa dua, na mtu ambaye yuko mbali basi atume jina lake na yeye na sadaka yake, ili mradi tuweze kumuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuondokana na huu mtihani wa mashetani. Kuna aradhu fil yaqawa, kuna aina fulani ya dalili ambazo mtu anaweza akazipata katika hali ya kawaida. Kwa mfano, dalili ya kawaida hii ambayo mtu ambaye kasulubiwa na jini anasema shekhe, as-sududu an ta'ati llahi khaswa, yani mtu anapoingiwa na jini tu akiingia, maana kuna mtu sema jini wa kichwa huyo kaingia jini, anasema Yeye ni mtu mwema. Hapana, yani ukiingiwa na jini tu mwilini mwako, yani ukiona wewe una jini tu unapandisha, iwe subiani, iwe makata, iwe jini wa kichawi, iwe jini wa kutumwa, iwe jini sijui kaletwa wa familia wa mzimu, yani wewe kitendo cha ule jini kuingia ndani ya mwili wako, basi jambo la kwanza sududu an ta'atillah, lazima atamfanya amwache Allah. Akiingia jini lazima atakufanya nini wewe? Uache dhikrullah, kulitaja jina la Allah. Na ndio maana watu wengi ambao wameingiwa na majini, basi kuswali wanakuwa kwa ngumu kidogo, kufanya adhkari kwa ngumu kidogo, kufanya mambo ya kheri kwa ngumu kidogo. Yani mtu anakuwa mzito katika kufanya taatillah, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an mas'uliyya wa ma himmata fil hayati amma, na atamkamata yule jini au yule shetani katika maisha yake, atakaa kipindi kirefu yupo ndani ya mwili. Yani akiingia basi anajinasibu ule mwili wako anaofanya anavyotaka. Akikudondosha shule sawa, akikuangusha kwenye tendo la ndoa sawa, akikutoa msikitini sawa, akikutoa kwenye ibada sawa, akikukatisha swala. Wakati mwingine unaweza kuwa unaswali hivi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukawezisikia umesoma wadhuha wadhuha, ukawa unarudia min ta'atillah, anakutoa katika ile mobi ambayo upo. Waqad qala tabaraka wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaghshu an dhikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa qarin. Yoyote yule ambaye atakayeacha utajo wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi tamfanya shetani kuwa ndo karini wake, shetani kuwa ndo wa karibu yake. Kwa hiyo wewe utakapokuwa humtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, shetani anakuwa karibu. Kwa hiyo na yule ambaye ataingiwa na jini, basi jini hakikishe kwamba jini hataki uswali, hataki ibada, hataki uolewe, hataki uzae. Yani kuna vitu vile vitu vizuri vizuri ataviondosha yule shetani kwa sababu havitaki. Wa innahum la yasudduna an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, na shetani atakutoa katika sabili huda, yani ile njia ambayo ya uongofu, kwa sababu ukiswali kuna kheri ambazo Mungu amekuandalia katika kaburi na mbele unapotangulia. Ukimtii mumeo kuna kheri inatangulia, lakini shetani anakusababisha hata mumeo mugombane, kwa sababu anakuongoza katika njia ambayo ya kupotoa. Ukienda kwa mganga umepotoka, na shetani ndo anakufikisha pale, sababu anakwambia tiba yako wewe lazima mtafute mganga kutoka mkoa fulani, labda mganga kutoka Afrika, labda na sehemu fulani, labda mganga kutoka Omani, labda mganga kutoka Dubai. Yani anakupangia yeye maisha yako, kawaida ya shetani. Kwa hiyo anakutoa katika njia za Allah. As-sududu ani salati, anakuharibia mambo ya swala, wa dhikrullah, na kulitaja jina la Allah. Maana unajua unapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, si shetani hakuingii. Lakini kama umeingiwa na jini tu, sababu ya kwanza wewe utakuwa hutaki kumtaja Allah. Hata ukisikia adhana basi kuswali wewe hutaki, unapita msikitini. Hata ukisikia labda kuna sehemu kunataja Mwenyezi Mungu, labda ukisikia sehemu fulani kunataja Allah, basi wewe unakuwa huwezi kwenda. Wa qira'atul Qur'ani, na kuisoma Qur'ani kwa kuwa itakuwa ni ngumu sana. Yaani mtu ambaye anaingiwa na jini, basi kusoma Qur'ani kwake ni ngumu mno. Alafu wa da'wati ila Allah, na kuomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba dua, wal amru bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yani kwa si mtu ambaye unakatazika vitu vyema vitu viovu, yani wewe ni mtu ambaye tayari shetani lishakuingia, wewe hutaki mema na mabaya wewe unayakimbilia. Lakini jambo lingine, as-sududu an baitihi wa zawjihi wa auladihi, ni kuharibikiwa baina wewe na mkeo na watoto wako na watu wa nyumbani. Yani inakusudia hii imezungumza hapa familia. Yani familia akiingia shetani, basi nyote mtakuwa mtafarruq umeingia. Yani katika familia akiwa mtu ana majini au familia ile wameingia majini, basi ajue kuanzia mume, mke, watoto watakuwa mtihani tafrani. Kila siku anatibu, kila siku linatoka hili linaingia hili, ugomvi unakuja hivi. Yani asududu an zawjati wa auladihi, watoto wake, fala yuridu an yara ahad, basi hakuna hata mmoja ambaye atakayemuona mwenzake ana afadhali. Yani mtoto hana afadhali, ukimwangalia mtoto mtihani mashetani, ukimwangalia baba mitihani, ukimwangalia mama mitihani, ukimwangalia shangazi mtihani, ukimwangalia mama mdogo mtihani, ukimwangalia ammi mtihani, kwa sababu tayari shetani ameshaingia katika familia ile. Wala yar'ab an talbi ahadin wa yuhibbu al-'adla wa yafsad al-wahd wal-hulwa, basi hakuna hata mmoja atasalimika katika jambo hili, sababu shetani ameingia katika mitihani ambayo ipo. Lakini jambo lingine anasema al-ikhtilafu Al-af'ali wal aqwali fatara af'ali an muntaqa wa in kanat muntaqa ghairi munaqima. Basi mtu anapoingiwa na jini anaweza akawa anabadilika badilika, yani hayuko sawa. Leo namuona yuko sawa, baada ya wiki moja hayuko sawa tena. Leo namuona kapoa, baada ya miezi kadhaa karudi tena, kwa sababu anasema tula bitarbiti an marzqatin wa ala masqatin kaannahu la yarkabu himma takallama. Shetani anachukua muda mrefu kumtesa mtu, anakuwa na hata majini wanaishi, wanasema watu wanaishi muda mrefu tofauti na wanadamu. Anaishi muda mrefu katika mwili wa mtu. Kwa hiyo asipofanyiwa tiba jini yule, asipofanyiwa visomo, asipotolewa jini yule, anaweza akachukua muda mrefu kutembea naye mtu yule katika mwili wake, akamletea mabalaa mbalimbali na mitihani mbalimbali katika maisha yake. Hinama yatakallam, kuna mashetani wengine wanazungumza, kuna majini wengine ambao wakipandisha huwa wanasema kwamba mimi fulani bin fulani nimetumwa labda sehemu fulani, mimi fulani labda nataka pete, nataka dhahabu, nataka nini. Anasema shekhe, dhaqiyu fi qalamihi. Hebu yaangalie yale maneno yake anayokuambia, yasikilize. Musraani masharra dhambin, kwamba yale maneno yote ni dhambi, kwa sababu wewe usiamini anachokisema. Yale akipandisha mtu jini na wewe uko pale, usitaki kabisa kuamini yule jini kwamba anachozungumza ni sahihi, katai kabisa. Mwambie wewe umekuja kwenye kisomo hichi, basi uhakikishe nitakutoa, nitakufanya kila njia uondoke, na huwezi kukaa hapo kwa sababu wewe ushamletea madhara, ushamletea mtihani. Yani wewe kuingia tu hapo basi ni makosa makubwa katika sheria za Uislamu. Kathrati dhihaqi, lakini mtu mwenye shetani atakuwa anapenda kucheka ovyo. Kathrat ad-dhihaq wa kathrat al-baqai, kucheka sana na kilio sana. Yani anakuwa mtu wa kucheka cheka ovyo sana, au kilio kikubwa sana, au samtu tawil, au kukaa kimya sana. Samu anaweza kuwa mkuta kakaa tu kajinamia chini. Wewe vipi wewe? Yeye kajinamia chini. Yani anakuwa samtu, yani mtu ambaye labda anapenda kukaa peke yake kwa muda mrefu. Anakaa peke yake kwa muda mrefu, yani anapenda kukaa sehemu peke yake. Ashadidatun khassa bighairi sababi au labisi basita, tena bila ya sababu. Yani labda unakaa peke yako, labda mtu na unajua maisha yana mambo mengi, unakuwaza, una plani nini, labda unafanya, labda una masomo unataka kuyaweka, labda unahifadhi, lakini bi ayi, yani bila sababu wewe umekaa tu muda mrefu uko chumbani, watu masaa mawili wanasema ah, Tuma hajaamka tu, Hadija mbona kalala muda mrefu, mbona Abdallah kakaa kipindi kirefu chumbani kwake, lakini wakifungua mlango wanakuta chumbani wewe umekaa tu, yani umejinamia mpaka mama yako anakuambia mbona wewe umejinamia sana leo, mbona hujaenda kazini, umekaa hapo muda mrefu, tatizo nini? Basi hebu mfuatilieni sana mtu huyu, pengine tayari kashapata hizo a'radhul jinni, tayari ashaingiwa na mdudu, kashaingiwa na shetani. Kwa lazima mfanye dua maalum ambayo tutakwenda kuionyesha. Alhumul wa alqasr wa tawilu fakathiri ma taski fi alhumuli wa kathratu ma taliqu alayhi kaslan fi amalihi wa tusaidu an sha'lahu. Alhumul yani kuwa miayo, yani mtu anakwenda miayo pasina kawaida, yani hali ya kwenda yani ile hali ile, yani inakuja katika muda fulani alafu inakuja tena, inakuja katika hali sio ya kawaida. Lakini vile vile arrahbata fil muakkatha tawilan biduni almiya wa duri alhalla, kukaa chooni kwa muda mrefu, yani kupenda kukaa chooni kwa muda mrefu. Kuna watu wakienda chooni wanakaa masaa mawili, yani ile harufu ya chooni anaipenda aisikie, kwa sababu yule jini kashamwingia na jini mchafu, anapenda ile harufu ya vitu vichafu vichafu, anapenda avisikie, kwa sababu ile harufu aisikie katika mwili wake. Kwa hiyo anapenda. Sasa ni moja katika dalili mbaya kwamba mtu huyu sasa tayari amesulubiwa na jini, kwa hiyo afanyiwe ruqya na dua ya kuondosha majini wale ambao wamemwingia katika mwili wao. Simpeleke kwa mganga mtu kimwona dalili kama hizi, tutafute sisi tumfanyie dua maalum. Lakini vile vile dhuanul basaru kasira, macho yake kuwa ni mtu mwenye hasira sana, yani kila wakati anakuwa ni mtu ambaye ana hasira mno. Hasira zake akizikimjia hata watu watano watu 10 mtamgomba, lakini bado ataendelea kutukana, ataendelea kuwa na hasira, na hata mkimzuia mnamuhisi kwamba huyu kama anatetemeka fulani, nguvu ambazo si za kawaida. Hebu niangalie mimi ninavyotetemeka hivi. Mwana anatetemeka ni kuna vitu ambavyo vinakuja katika mwili wake si vya kawaida. Basi yule inakuwa ni shetani amemwingia katika mwili, analeta nguvu nyingine. Fakasiru ma yuharraka almamsusi basair yaminan wa shimala. Kwa utamuona basi wakati mwingine anaweza akawa katika kutetemeka akawa anakwenda yaminan wa shimala, anakwenda mashariki, anakwenda magharibi.
Anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Yaani ukimwona mtu wewe kakaa anasoma Qur'ani labda, au inasoma Qur'ani, au labda kuna jambo, basi ukimwona anaanza kwenda hivi, anaanza kwenda hivi. Ukimwona kisomo kinaendelea, naye anaanza kwenda hivi, anakwenda hivi, basi ujue huyo tayari ashakolea huyo. Ukikoleza Qur'ani kapandisha, sababu jini anapenda wasema vijana kushaki, kwenda kulia, kwenda kushoto, kama unavyoona wale wasanii ambao Mwenyezi Mungu awakinge na mabalaa hilo, wanasema twende kulia, twende kushoto. Kwa hiyo hapo ujue kwamba ni mtihani wa kishetani ambao umemwingia. Wa fi arja'i al-maqani alladhi yajlis fihi, lakini katika maeneo ambayo anapenda kukaa mtu huyu ambaye amesulubiwa na jini, yanakuwa ni maeneo ambayo anapenda maeneo yake yawe tofauti na binadamu wa kawaida. Asema mimi ninapenda chumbani kwangu kwa kuna pazia rangi jeupe. Chumbani kwangu mimi ninapenda nitie buhuri siku fulani, buhuri fulani naipenda. Chumbani kwangu napenda nipate tambara jekundu. Chumbani kwangu napenda niwe na kitambaa chekundu niweke chini ya kabati, halafu najisikia raha mimi nitakapokuwa sitaki mwanamume, sitaki kuolewa. Najisikia raha mimi ninapokuwa peke yangu, sitaki kuoa. Yani kuna vitu atakuwa anapenda fi arja'il makani alladhi yajlis fihi, maeneo ambayo anaishi atakuwa ina muonekano tofauti. Unaweza ukaingia chumbani kwako ukakuta vitu vya ajabu ajabu, ukakuta pete, ukakuta karatasi kaiandika sijui vitu vya ajabu, labda ukakuta chumbani kwake kuna udi lakini buhuri saba, ukakuta labda kuna pete zimeandikwa jini bahari, jini mahaba. Yani kuna vitu ambavyo si vya kawaida. Lakini vile vile wal irtibaka wal qalqu fala tarau mustaqalatin ala hali, ataweza kubadilika kila siku katika mwili wake kuwa na hali nyingine, yani kila kikaa hali zinabadilika. Wala muta'ina bilbauli bal kasiri taharaka wa intifaqa, anakuwa ni mtu ambaye wa pressure sana, kama tunavyosema, ni mtu wa mawazo sana, ni mtu ambaye hana raha katika maisha ambayo ya kawaida. Au alhulwati alwahda walba'd 'anil nasi, au kujipenda kujitenga mbali na watu. Yani mtu mwenye jini anapenda kujiweka mbali kabisa na watu, anakaa mbali kabisa na watu, hapendi kushikamana, kukaa na watu kawaida, sababu jini tayari kishamwingia. Kwa hiyo anampeleka vile ambavyo anavyovitaka. Wal af'ali wal aqwali, kama tulivyosema, vitendo na vitu mbalimbali. Lakini vile vile kuna a'radhu an-naum, kuna dalili hizo nimestaja, dalili za kawaida. Dalili zipo nyingi sana, sitakuwa na muda, lakini kuna dalili sasa katika usingizi, dalili ndani ya ndoto. Hizo ni dalili za wazi, lakini atakuwa mtu huyo akilala usiku ana dalili anaziona, kwa sababu kishaingiwa na shetani, iwe subiani, iwe makata, jini wa kichawi, jini rubamba, jini wa nani, jini wa panganati, sijui jini wa ufufuma, jini wa wapi, nataja majina ya majini wa kwetu huko nyumbani Zanzibar. Kwa hiyo aradhu naumi, kuna dalili katika usingizi. Atakuwa ana dalili gani mtu mwenye shetani? Kwanza, al-arqu shadid, atakuwa akilala usiku mwili wake atahisi kama unatetemeka, anahisi unatetemeka. Haisu tamanna almaridhu an-naumi wala yadri illa ba'da mashaqatan wa anai. Mtu anapotaka kulala usiku, dalili ya kwanza, mtu aliyesulubiwa na jini atakuwa usingizi wake haupati, atahangaika sana, baada ya mashaka makubwa ndo anapata usingizi. Yaani akiingia kitandani si kwamba alale, ataanza kuhangaika na usingizi we, atakuwa kila usingizi hauji, mara akitaka kufumba macho anaona hivi. Kwa hiyo anahangaika, atalala kipindi muda mrefu, atateseka kwanza we. Kwa hiyo hizo ni a'radhu an-nawm. Lakini alfazaha wal adrabi haythu yafra almaridhi shar'an liaqli mu'athara ash-sha'r bihi. Mtu akilala usiku anaweza kaona kama nywele zake zimekuwa kama zinashtuka shtuka hivi katika hali mbalimbali. Ru'yatul ahlami almufazzaa, atakuwa anaota ndoto za fadhaa. Nikisema ndoto za fadhaa, walkawabisi almar'aba, zile ndoto za vitisho, ndoto za kuona watu, ndoto zile za kuona wewe uko sehemu mbaya, ndoto za kutokuwa na matumaini katika maisha. Kama yara nafsahu ainau yasqutu min maqani ghali, anaweza kaona usingizini mwake kama anapelekwa maeneo tofauti, au yahwi fi a'maqi albihar, anapelekwa katika bahari, labda anapelekwa baharini usiku, anaambiwa haya majumba yako wewe mfalme wa bahari, au yajri waraahu asadun, au anaweza kaona nyuma yake kuna simba ndani ya ndoto, mbele yake kuna simba, akaona simba anamfuata, au taba hayatuhu, au akaona labda wanyama wakali wale chui, akaona nyoka katika ndoto yake, basi huyu atakuwa ana matatizo ya kishetani. Au yajri khalfata qalbi al-aswadi, au katika ndoto mbele yake kakuta ameona mbwa mweusi. Kuna watu katika ndoto zao wanaona mbwa mweusi.
Au tandhur ilayhi qittatun mukhfiya, au mbele ya macho yake usiku kalala akaota kwamba kuna paka ambaye ana macho makali anamtizama. Hizi zote ni dalili katika dalili za ndoto za kujua kwamba wewe umesulubiwa na shetani. Waqad akhbarna an akhir kana yaudu ila manzil laila fi waqti mutaakhara. Asema siku moja kwamba kuna mtu alimjia akasema amepita usiku katika sehemu akaona paka usiku anamtizama. Kwa hiyo ni moja katika bishara nzuri kuota katika bishara mbaya kwamba usingizini unaweza kuota paka au waraahu aswadun, au kuona kama ilivyosema simba. Lakini unaweza kuona vitu vingine vya ajabu ambavyo vinakuja katika ndoto, ambavyo vitu vile ikawa kwamba kwako wewe hujui sasa jinsi gani ya kuweza kujitatua. Na mara nyingi sana watu ambao na mashetani, wenye dalili za mashetani, basi huwa usiku wakiwa wanaota. Kwa mfano mtu anaweza kaota usiku labda yupo anaruka, anaweza kaota anapaa, anaweza kaota katika mtihani mbalimbali. Ndio, kwa hiyo yale ni maradhi ambayo yanamuingia. Basi tiba yake nini? Tunasema kwamba mtu ambaye amesulubiwa na mashetani, hii inafahamika dunia nzima kwamba hufanyiwa ruqya. Lakini ruqya ziko tofauti. Lakini kuna aya mtu ambaye amesulubiwa na majini anaweza akasomewa aya zile ikawa kwake ni shufaa na dua akafanyiwa, alafu akapewa kama maji, kama akapewa mafuta ya zaituni na mambo mengine, inaweza akamsaidia ile hali kuondokana na mtihani ambao anao. Kwa hiyo mimi leo nitakuonesha sasa. Ushatueleza shekhe tiba yake nini? Tunasulubiwa na hayo majini usiku, tunaota ndoto mbaya, tuna mitihani kama uliosema. Nasema Qur'ani ni shifa, ruqya inaweza kukusaidia asilimia kubwa sana ya mitihani yako, lakini sharti zile ruqya zipangiliwe katika aya mbalimbali ambazo aya zile zitaweza kukusaidia. Lakini vile vile kuna kisomo, na mimi leo inshallah nitaonesha matayasar dua maalum ambayo mtu ambaye amesulubiwa na jini anaweza akafanyiwa. Kwa mfano labda mtu ana mashetani anapandisha, ana mtihani kama huu, atie udhu, tia udhu wako vizuri, alafu kaa, alafu fanyiwa ruqya au jifanyie mwenyewe ruqya, mambo mawili. Au kama huwezi kujifanyia ruqya, basi mwambie mtu akufanyie ruqya kwa niaba yake, na ruqya inafika kokote kwa niaba yako. Kwa mfano mimi leo nitasoma dua kwa mtu ambaye labda anasumbuliwa na majini. Kwa mfano nitasoma ruqya tu sharia, na kuna aya ambazo nitazitaja katika sura gani, alafu ili wewe mwenyewe ukafungue. Lakini vile vile unaweza kutuambia shekhe, nimeona mimi haya mambo yote, hebu nifanyieni dua ili mradi Mwenyezi Mungu aniondoshe katika huo mtihani wa mashetani. Kwa hiyo tia udhu, alafu unakaa kitako. Ushatia udhu mwenyewe unakaa kitako, unasikiliza aya hizi, au utafuata ruqya, au unategemea wewe mwenyewe utakavyotaka. Ukitutafuta sisi tutakuelekeza, au tunaweza kukufanyia dua kusema shekhe, nimeona basi nifanyieni mimi na familia yangu, tunasulubiwa na hayo majini na dalili zote tunazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Hii ni ayatul kursi, unaweza kuisoma mara 7. Lakini kuna aya katika suratu Nisai unaweza kuanza kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dhalalan ba'ida qad dhallu dhalalan ba'ida innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakun illaha liyaghfir lahum wa la liyahdihim tariqa wa la liyahdihim tariqa wa la liyahdihim tariqa. Narudia, unaona, narudia, tarudia rudia, wa la liyahdihim tariqa. Hiyo sura Nisai. Fayuwaffahum ujurahum wa yaziduhum min fadli wa amma alladhina istakbaru wastakbaru fayu'adhibuhum 'adhaban alima wa la tajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira waliyan wala nasira waliyan wala nasira waliyan wala nasira waliyan wala nasira. Utaacha, utakwenda katika suratul Maida. Innal ladhina kafaru laula anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'ahu liyufdadu bihi min adhabi yawm al-qiyamati ma tutqbalu minhum wa lahum adhabun alim yuriduna an yakhruju minan nar wa hum kharijina minha wa lahum adhabun muqim wa lahum adhabun muqim wa lahum adhabun muqim. Utakwenda katika suratul A'raf. Innal ladhina kafaru biayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwab as-sama wa la yadkhuluna jannata hatta yalija al-jamal fi sammi al-ghiyath wa kadhalika najzi al-mujrimin wa kadhalika najzi al-mujrimin lahum min jahannama Mihadun wa min fawqihim hawashi wa kadhalika najzi dhalimin. Utakwenda katika Suratul Anfal. Idh yuha rabbuka ila almalaikati anni ma'akuma fathabbitu alladhina amanu sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ra'ba fadribu fawqa al-aghnab wadribu min kulli banab dhalika bi annakum shaqu Allaha wa rasulahu wa man yashaqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Fa inna Allaha shadidul iqab, fa inna Allaha shadidul iqab, fa inna Allaha shadidul iqab. Dhalikum fadhuqu wa anna lilkafirina adhaban nar, wa anna lilkafirina adhaban nar, wa anna lilkafirina adhaban nar. Unakwenda katika suratu Yunus. Walladhina kasabu sayyi'ati jazaa sayyi'atihi bimithliha wa taraknahum dhilla ma lahum min Allahi min 'asim ka'anna 'aythu wujuda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh yuha rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ra'ba wadribu fawqa al-aghnab wadribuhum min kulli banab dhalika bi annahum shaqu Allaha wa rasulahu wa man yashaqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab. Dhalikum fadhuquhu wa anna lilkafirina adhaban nar. Walladhina kasabu sayyi'ati jazaa sayyi'ati tarakna dhilla ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقولون شهداء هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين صدوا عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون أولئك لهم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يضربون أولئك الذين حسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. Hiyo Suratul Hud unakwenda huko. Wa yawma yati yatakallama nafsun illa bi'idhnihi faminhum saqiyyun wa sa'id fa amma alladhina saqu faqiya an-nara lahum fiha dhaqirun wa sha'ir khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardi illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alu lima yurid. Suratul Hud hiyo. Suratul Ra'd. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معهم يفتدوا به أولئك لهم سواء الحساب ومأواهم جهنم وبئس الميعاد. Radi hiyo hiyo unakwenda. Walladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika la'natun wa lahum sawa'a ad-dari. Radi hiyo hiyo. Wa man yudhilillahu fama lahu min 'adi lahum 'adhabun fi dunya wal 'adhabu al-akhirati shadda wa lahum min duni Allahi min awafi. Na maana akasema hizi suratul Radi kama utaisoma yote ni nzuri zaidi, kwa sababu aya za suratul Radi zinakwenda sana katika hichi kisomo cha kumtoa huyo jini. Lakini sura Ibrahim, wa tara almujrimina yawmaidhin muqarrabina fil asfali salabuhum min quran wa laqshajuduhum an-nar yudhi Allahu kullu nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab wa laqad ja'alna fi samai buruja wa zayyanaha lin-nadirin wa hafadnaha min kulli shaytanin rajim illa man saqa sama shihabun mubin qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alayka la'nati ila yawmil din wa inna jahannama law'idukum ajma'ina lahum sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Suratul Hijr hiyo. Lakini suratul Isra, ومن يعد الله فهو مهتدي ومن يضلل فمن لا تجد له وليا من دونه ويحشرون يوم القيامة على وجوههم أما بخلا وصما مأواهم جهنم أولئك أصحاب السعير وقل حكم ربك فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها ويعث ذو عصف ما كالمول يستوي جود به شراب وساء المرتفع. Yani jitahidi kwamba unaposoma hizi aya soma kwa spidi kali katika shikio, lakini usimwekee shikioni karibu, sogea kidogo, zitoe kwa spidi kali, yani zisome kwa spidi, alafu jitahidi matamshi yatoe vizuri kwa spidi kali yani, alafu utamsomea katika dua ambazo suratul hiyo umesema suratul Nisai, suratul Ra'd, suratul Kafi, suratul Ibrahim, suratul Idri, suratul Isra. Bado aya nyingi sana hizi naziona hizi zimepangwa hapa, naziona hizi aya hizi zimepangwa hizi aya zimepangwa hapa, mnaziona nyingi sana, na napatikana katika Taibil Badili, kitabu cha Imamu Hamid Mustafa Mutawalli. Kwa ndugu zangu ambao mmesumbuliwa na mashetani haya kichawi, tunataka tuseme kwamba majini wanaondoka, lakini sharti yule mtabibu ajue jinsi gani ya kuondoa, na hata jini akiwa mbali. Sasa mimi niko mbali shekhe, hayuko mbali. Tukitia nia tu tunafanya. Tumefanya dua hizi kwa watu walio mbali na wana mashetani, basi ametoka. Sasa wewe uko mabara, Mbali siku tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie na tushikamane kwa pamoja sote, tuhudhurie Jumapili hapa Vikindu Mkuranga katika dua kubwa ambayo tunamuomba Allah tuondoshee mitihani kwa wale ambao wapo katika nchi mbalimbali kwa njia ya WhatsApp, watumie sadaka zao ili tuweze kuandika katika majina ya dua hiyo. Na wewe ambaye una shida, una mtihani wa maradhi, basi namba yangu inapita, nitafute tuzungumze juu ya mitihani ambayo unao, umesulubiwa na majini hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.